Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amezungumza Chino. Ni kwamba Chino bwana ameamua afunguke aweke mambo wazi kwamba amekuwa akipitia changamoto nyingi sana, hususan tokea mambo yake yaanze kunyooka, yani kwa namna moja au nyingine aweze kuwa na jina kubwa tokea apate mafanikio hayo ya kutambulika vizuri kabisa kwa Watanzania. Ni kwamba Chino anadai kwamba amekuwa akipitia vipingamizi vingi mno. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimkuta Chino bwana ni kwamba amedai kwamba sio tu kwamba labda ni hii issue ambayo imetokea hivi karibuni ya ugomvi wake yeye na MARIOO, mpaka akatukanwa sana MARIOO kwa sababu ya kwamba alitumia picha ya MARIOO kwenye show yake, lakini alishakufanyiwa pia kumbe vibweka na JAIVA, ambaye JAIVA ni mtu ambaye yuko naye katika crew moja, yani JAIVA, Chino na MARIOO wote wako katika crew moja, na ni kwamba Chino ameona kama vile anasalitiwa na crew nzima kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kulikuwa kuna show ambayo ilikuwa inafanyika usiku wa mwaka mpya, na hii show ilikuwa ni ya MARIOO, JAIVA na Chino, lakini kitu ambacho kilikuwa kimetokea bwana ni kwamba walikuwa wakiperform jukwaani Chino na JAIVA, lakini ngoma ambayo ilikuwa inafuata ilikuwa ni Supu, na ile Supu bwana mule ndani ilikuwa ni ngoma ya JAIVA na MARIOO. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kimetokea katika ile ngoma ni kwamba Chino alitajwa mule ndani. Kama unakumbuka vizuri, verse ya kwanza kabisa ya MARIOO alikuwa anasema kwamba tulikuwa na wanangu akina Chino tunatoka batani na vitu vingine kama hivyo. Sasa ile ngoma ikiwa inapigwa huaga inakuwaga na vibe zaidi iwapo kama Chino akiwa on stage, lakini JAIVA ili kumnyima ile clout Chino, JAIVA alitaka tu kumnyima clout Chino, akamwambia kwamba shuka, yani ashuke kwenye stage. Na wakati anashuka akakutana na MARIOO. MARIOO akamuuliza vipi, mbona unashuka? Chino akajibu kwamba bwana brother JAIVA ameniambia nishuke. MARIOO ikabidi ashangae kwamba inakuwaje unashuka wakati verse ya kwanza kabisa mimi nimekutaja, itakiwa uwe on stage. Lakini hayo yote ni vitu ambavyo Chino hakutaka kabisa kuendelea kuzungumzia kwa sababu alisema kwamba ameamua aachane navyo, aendelee na maisha. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So hii yote inaonyesha kabisa kwamba kama ni wivu na chuki kutokana na mafanikio makubwa ambayo Chino yuko nayo. Kitu ambacho tumekisoma ni kwamba JAIVA ni msanii ambaye yupo kwenye game kumbe kwa muda mrefu, amekuja kugundulika juzi, yani amekuja kupata umaarufu juzi tu, na kipindi hicho ni kwamba tayari Chino alikuwa tayari ameshapata umaarufu. Ukiangalia ni kwamba Chino yeye hakuwa na background ya usanii wa kuimba, alikuwa ni dancer, lakini alipokuja kujaribu kuimba akapata umaarufu haraka sana. Umeona? Kwa hiyo JAIVA, watu wameanza kusema kwamba JAIVA ni kama vile alikuwa anamuonea wivu pia Chino kwamba amepata umaarufu kwa haraka japokuwa hakuwa serious sana na mziki. The way ambavyo yeye JAIVA alikuwa ni serious na mziki tokea kitambo hiyo. Lakini Chino amekuja kutoboa instantly baada tu ya kujaribu kuimba. So hivi vitu vimetokea, ni chuki za hapa na pale. So Chino amefunguka hayo yote katika interview ambayo amefanya East Africa Radio, na ameelezea kwamba hizi ni dalili, ni kwamba Chino anasema kwamba hizi ni dalili za kuchukiwa na watu wake wa karibu kabisa, na alianza kuziona tokea katika mkesha wa mwaka mpya baada ya JAIVA kumshusha on stage. Lakini hayo yote Chino amedai kwamba hataki sana kuyashikilia, anataka kumove on na maisha. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Unahisi kwa nini vitu kama hivi vinatokea? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.